Hello Tabora, jiji lililobarikiwa asali na ukarimu wa watu. Karibu kwenye mitano ya nguvu ya ZVP Online. Hili ni tukio la kihistoria linalofanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya ZVP Online kwa wadau na wafuatiliaji wake. Hapa utapata burudani safi za kasida kutoka kwa waimbaji wenye levo za kimataifa, na wazungumzia Huraira Classic Tanzania kutoka Dar es Salaam, pamoja na kupata nasaha kutoka kwa masheikh mbalimbali nchini, chakula, vinywaji na burudani nyingi mbalimbali. Huu ni mtoko uliokamilika kwa ajili ya familia, ndugu, jamaa na marafiki kuja kuenjoy na kujifunza. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 kwenye ukumbi wa Citizen Hall Tabora mjini, kuanzia saa 1 kamili za jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Kwa kiingilio cha VVIP 50,000, VIP 30,000 na kawaida ni shilingi 20,000 tu. Usipange kukosa hii, chukua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu wa siku za mwisho. Mitano ya nguvu ya ZVP Online, tunazidi kupasua anga, nguvu zaidi ya jana.
Yule ambaye ana chuki na mtume, mtu huyo tuna shehena ya maneno ya kumwambia, lakini yatosha laana ya chuki kwa mtume. Ukimchukia mtume, basi ile laana haitamkwi automatic. Waarabu wanasema tilqaiyan, moja kwa moja inakukuta ile laana. Ni kama vile mzazi unaweza ukawa ye hakuambii nimekulani, lakini wewe humpelekei sukari, anakunywa uji, mchele umpelekei, anakula ugali, nyama upeleke, anakula kisamvu. Basi wewe ukifika pale wajifanya kama vile huelewi kinachoendelea, kumbe mzazi ana kinyongo, anapata tabu, amesema amechoka. Kuna laana nyingine ni silencer, kidogo kidogo, tuko pamoja eh? Ukiziona kama hazipo kumbe zipo. Kuna watu wako kilaana laana humu, wana matatizo makubwa, lakini ukimuuliza, mimi baba yangu hajawahi kuniambia mal'un, hajawahi kuniambia mal'un. Wewe si paka uambiwe, huna akili wewe. Wewe paka uambiwe nimekulani. Mzazi wakati mwingine ni zito kulitamka hilo, lakini chuki ya ndani inakuathiri wewe, inakuteketeza. Ndio wale wanaomchukia mtume. Shekhe wangu Mtasha hapa alikuwa ananiambia, kwanza hawaishi muda mrefu, wanakufa mapema. Man ahabba rasulallah atala Allahu umra, mwenye kumpenda mtume Allah anarefusha umri wake. Wazee wa kinamna ile hawaonekani. Hii manqulu min ash-Sheikh Mtasha, menukuu. Barakallahu fikum Sheikh wangu. Shukran, barakallahu. Sheikh wangu Mtasha mwanazuoni anampenda mtume kupita kiasi. Qata almasafa litalab alilmi hatta wasala ila Misra wa anhala alilma min afwahi rijal alladhina yusafuna bililmi walkarami waljud akhadha min indihim lakinahu lam yazal yuthni ala nabii Muhammadin.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyu amesoma akaenda paka mbali, na mimi nimekwenda paka mbali, lakini hatujaona mahala kwamba mtume hafai kuswaliwa. Leo watokea watu wanamchezea mtume. Ndugu zangu, tushikamane na tuwafundishe vijana wetu kumpenda mtume. Faqa nabiyin fi ilmin wa fi karamin, faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin, wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Sallu ala nabi. Amewazidia mitume wote katika umbile lake na tabia za bwana mtume, lakini hakuna aliyemsogea katika elimu yake na ukarimu wa bwana mtume Muhammad. Kiumbe kama huyu ambaye tunaamini hata Isa hakusogea, hata Zakaria hakusogea, Hata Abul Anbiya hakusogea. Alafu atoka mtu tena wakati mwingine katika hapa Tabora, labda kazaliwa Itobo au kazaliwa hapo, basi kaenda kapata kafungua macho, akaambiwa maneno, basi yeye anakuja kuyaleta maneno kama alivyoambiwa, anakuja kuivunja kazi ya mashehe walioifanya kwa tabu kwa miaka. Jamani, hata basi kama kuna makosa hivi, huoni tabu wewe kuvunja kazi nzito hii? Mashehe wamewatoa watu vijijini wakawafanya ni waungwana. Kuna mashehe wangapi leo wanatamba asili yao ni vijijini, wamelelewa na mashehe zetu, wamelishwa vyakula, wamesomeshwa, wakatolewa tongo tongo. Eti kupanda ndege tu kwenda mahala kwaitwa bara Arabu, basi imekuwa ndo kishindo. Ni jambo la ajabu kabisa. Hivi leo angalia maulidi nguvu yake ilivyokuwa, alafu angalia athari walioifanya. Wameathiri shekhe, maulidi zilikuwa zinasomwa. Mimi nawashukuru sana watu wa Tanga. Tanga hawana mchezo, wallahi nawaambieni. Shekhe wangu juzi alikuwepo kule kule maulidi, wale maanswari mpaka wanajificha. Watu wameamua, wanapambana na kula sahani moja, hakuna mchezo. Walikuja na madoido mpaka yale madoido yao yamegeuka kuwa nakama, wanapigana vita wao kwa wao. Fanya mchezo na mtume ni Muhammad. Leo imefika mahala ukifungua YouTube, matatizo makubwa ya wale wanaojiita maanswari waliotupiga vita kwa muda mrefu na wale wanaojiita masalafi, habari nzito. Mpaka inafika mahala mmoja anasema bora wale wapiga dufu, wapiga ngoma, eti sisi eti hizo ni ngoma hizi, bora wale wapiga ngoma kuliko hawa maanswari, hawa ni zaidi ya mahurafi. Eti sisi wapiga ngoma hawana adabu hata kidogo, shekhe. Yaani manake wanatafuta neno baya tu tuudhike. Lakini nasema hicho kishindo walichonacho kinawatosha. Hiyo ndio ile laana aliyozungumza ya silencer. Naam. Ndugu zangu, ile hadithi ya Mtume niimalizie kidogo. Inasema alafu katika yale aliyoridhia Mtume kushikamana, lakini akasema na kunasihiana hasa wale waliopewa mamlaka juu yenu. Yani nyie mtu nasihi mashekhe zenu, sisi ni binadamu. Pale ambapo mnaona kuna aina fulani ya matelezo, maanake huku pia hakuna wakamilifu. Ndio maana kwa kuna ulamau sui, wanazuoni waovu. Mtu kasoma, kuna misriyun wahidun kana fi dawlati sudaniya huwa taallama wa tabahara hatta kana min baini man yusharu ilayhi bilbanan fi mas'alati alfiqhiyya. Huyu bwana alikuwa watu wanamwangalia kwa vidole, wanamwashiria kwa ilmu. Faquddimat lahu qadiyatu riba, ikapelekwa masala ya riba, kadhia ya riba. Fa kana huwa almuwajjih, alikuwa ndo mtu wa mada. Sasa akaambiwa ieleze riba. Fasaala alhadirin, hal turidun an uhallila au uharima, je, mwataka nihalalishe au nifanye kwamba riba ni haramu? Yani kwa maaya aliyokuwa nayo na falsafa anaweza kaifanya riba kuwa halali. Hao ni wanazuoni wapo hao. Sasa hawa watu wa namna hii wakiingia wakawakuta watu jahala, habari yake ni kubwa, tena hakuna kuwasogea watu wa sampuli hii.